Tosha ya bananga mambo ugaigai fulo mubasha la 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 wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Wewe. Wewe.
Ah, tulia ujue ukweli. Tulia ujue ukweli. Ah, sikiliza mwanangu, wewe kiumri ni mdogo, si tumeona mbali. Mie vita maji maji napigana, mie nipo. Mie ndo nilikuwa na kazi ya kutumwa maji, wenzangu wakiwa kufronti, mie natumwa maji, napeleka maji, si umeelewa bana? Kwa hiyo unavojitia simanzi kwa ajili ya yule mwanamke, alafu yule aliondoka huwe ndani naye mbaya. Tuongee tu ukweli, tukiamua kuponda tunaponda kweli kweli, yule mbaya.
Tuheshimiane mzee. Wewe kwa macho yako utamuona yule mwanamke ni mbaya, lakini kwa macho yangu mimi namuona yule mwanamke ni mzuri, na ndio maana mpaka akafika hapa. Lakini kwa kitu ambacho umekifanya umeniponza mimi.
Hapana, hapana. Umeona kale kapota hapo jinsi ilivyokaokota barabarani. Yule demu ni mkali kinoma noma, na ndiyo sababu iliyonifanya nikasimama nikambeba nikamleta hapa home kwa haraka haraka. Kwa utu uzima wangu ninachokiona, tumchukue yule demu tumuingize bafuni, tumuogeshe, umuogeshe, sio tumuogeshe, umuogeshe, alafu tutafute mambo ya masupusupu na nini pale, tumkatikatie marimao na nini, lakini yule pale akizinduka kidogo, tukimpiga bia mbili tatu, anarudi kwenye reli yake.
Yule binti sijamwangalia vizuri yule. Kama vipi tukamuone.
Twende tukamcheki. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, Mungu akikujalia yule binti wa watu akipata ujauzito, mkifanikiwa kupata mtoto wa kike, naomba mumuite Mkojani. Mkojani? Ah, wa kiume. Wa kiume muiteni Mkojani.
Bwana vipi ndugu zangu?
Kuna dada mmoja mwembamba mwembamba hivi kavaa kama full track, hujamuona meno yake?
Si mwanamke mope mope hivi kavaa prova mkono mirefu.
Umemwona?
Vipi ngoja kwanza, vipi kwani?
Nini sasa, mtulie bana.
Ai, katuibia, umemwona wapi?
Kawaibia? Mimi pishana naye sasa, mimi nikajua tu labda katoka, labda kuna ugomvi tu wa kawaida.
Umepishana naye wapi?
Mfate hivi dakika mbili tu sasa hivi nimepishana naye hapa.
Mtulie bana. Njoo ndani.
Ndani ni wapi?
Wewe. Mkojani. Mkojani! Wewe Mkojani! Huna mambo ya kitoto mzee. Haya. Ni mwanao yule, yuko wapi sasa?
Kenda kwa mama yake.
Yaani mi nazungumza bado unaleta utani. Nazungumza bado unaleta utani. Wewe umesema ni mwanao yule. Unaona sasa nilikuwa nakwambia. Jana matatizo, leo matatizo. Mimi naenda kuongea nini ofisini?
Mimi pale nyumbani kwangu na kitanda cha futi 5 kwa 6 na godoro lake. Kama vipi? Niende nyumbani pale nimtafute Zahuru dalali antafutie mteja kiuze kile kitanda tukalipe laptop ya watu.
Baada ya kunishauri vitu vya maana unaniambia masuala ya kitanda. Ya nini anakuja kuja vipi sasa?
Au kama vipi tutafute passport niende Zimbabwe. Kule Zimbabwe kidole kimoja milioni 90, mimi na 10 vya nini vyote hivi vidole vya miguuni havinisaidii kitu chochote. Kukaa na vitu tu, kazi ya kunipa shida, kukata kata kucha na nini. Mimi navipiga bei vyote, tunarudi hapa tunakuwa mabilionea, tunanua laptop kibao, tunawapelekea wale waelewa, watakuelewa tu.
Mkojani. Mkojani.
Hii hata kama najifanya nina nyota ya sufuria, kwa sababu ninavyojua kalio la sufuria haliogopi moto, lakini kwa moto niliouwasha leo sijui una uzimaje huyu Yarabi. Nuksi gani? Wale mabwana ni mwatilia fitina nibaki mwenyewe. Lakini mambo yamekuwa magumu, magumu juu ya magumu ya Rabi. Kwa nini mimi umaskini nimefunga na upingu za maisha? Kakitokea kasehemu kakupata riziki, anaingia ibilisi, linatokea jambo la kutokea, narudi tena kwenye umaskini. Sio nitambebaje huyu? Hai. Hii. Huu. Hai, kweli hakuna kulefti.
Mambwende, sisi tumesharudi jumba la dhahabu.
Of course.
Na pale tulipofika, kwa bahati mbaya na bahati nzuri, hatukuonana tu na mjomba wake Mkojani mwenye sharubu kama paka ambaye anafosi kutafuta mchuzi, lakini ameambiwa umekwisha hapa, vibakuli vitupu ndo anavilamba.
Unamaanisha Kingwendu.
Kingwendu ngwendu lile.
Yes.
Najaribu kujiuliza the way alivyofukuzwa pale na kama atatuona itakuwaje. Kwa hiyo kuna wakati mwingine milo yangu inapwita kama kidonda vile kibichi, inafanya pwi pwi pwi. Lakini wakati huo huo unatakiwa kuelewa Mambwende, nyumbani hapa sio pa kujiachia. Lazima na sisi tufikirie mbinu mbadala ya kuweza kupambana, kuweza kupata cha kwetu. Tukipata hela sisi tukaenda kupanga nyumba nzima kama alivyopanga Salimu kule, Bwana Kamugisha.
Yes. Yes. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Hata kama siku moja tunawapigia simu tunaambia wewe njeni mtembelee kwetu, wanakuta sisi tunaishi kama vile. Unaelewa vizuri hapo?
Yes. I got you. I got you very well. From now, I got you from the tending of speaking.
Oya we, kama hutaki kuongea na mimi katika mipango ya maana ya kujitengeneza kimaisha, niambie niondoke.
Okay, nimekuelewa. Maana yangu nimekuelewa, nimekuelewaje? Unajua tumenyanyasika sana. Kuanzia Kamugisha, yule Salimu Kamugisha na bwana Mkojani wametunyanyasa vya kutosha. Umeelewa vizuri? Sasa mbinu ya sisi na sisi tuishi maisha mazuri ni kutumia akili zetu, our headache. Headache manake ni akili inayopatikana ndani ya kichwa. Umenielewa?
Ah, basi nikajua zile dawa zao za kichwa.
Hapana, headache sio dawa ya kichwa. Headache ni akili iliyomo ndani ya kichwa. For the term of headache means tupambane kupitia akili zetu binafsi.
Mambwende, hauwezi ukapata hela pasipo kutumia akili.
Naam.
Umeelewa vizuri?
Of course.
Wazo langu mimi ni kwamba wewe mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume, tusikae pale nyumbani kwa kujilegeza legeza. Tunatakiwa tupambane katika maisha. Umeelewa vizuri? Wewe utafute kazi na mimi nipate kazi.
Yes. Of course.
Alafu hapo tukishapata kazi, tunapambana pambana tukitafuta kama milioni 1 hivi, tunaenda kupanga nyumba ya miezi 6 na sisi tutafute sifa tu.
Ah, nimekuelewa. Kuna swala la kutafuta vyumba au kutafuta nyumba yenye thamani ya milioni 1. Kuna dalali mkubwa sana anaitwa Shabani Mkulanga. Huyo Shabani Kulanga kashapangisha watu wengi, au master wote kawapangisha yeye. So cha msingi, kupitia hiyo milioni 1 yetu tutapata nyumba ambayo ina vyoo ndani, ina baa ndani, ina kila kitu ndani. So understanding you, tumtafute huyo mtu tuishi maisha mazuri kupitia hela yetu in our headache.
Unajua kila ninapojaribu kufuatana na wewe kuna vitu fulani mimi na begging. Umeelewa?
Begging,
Begging. Wao ndo nini hapo? Nimekosea hapo? Okay.
begging, begging ni kubeba begi.
Ah, basi tuachane na hilo. Yaani maana yake ni vipi? Ukifuatana na mwizi na wewe unakuwa mwizi.
Of course.
Sawa? Lakini ukifuatana na mtu ambaye anajua Kiingereza na wewe unakijua Kiingereza. Sasa kidogo na mimi naanza kukijua.
Ah. Kwa unaweza how time to understanding to speak well in English.
Sasa kwani hapa jiko liko wapi mpaka unazungumza neno usijui upiki sio na nini? Sio ndani hapa, tuko nje.
Sawa. Maana yangu ni kwamba speak ni ongea. Speak ongea. Speak, speak ongea.
Okay.
So when nikisema speak ni hivyo maana yangu ongea.
Aha.
Haya, unaweza kuongea Kiingereza kwa dakika kadhaa?
Naweza.
Okay, you may.
Okay. When I'm talking about follow me you understand is kuchomoka maybe link sometimes ukipambana na mtu ambaye amekuzidi uwezo. Umekiona nilipokipiga iko.
Bado.
Eh?
Bado.
Basi utanifundisha zaidi.
Unatakiwa uendelee kusikiliza na kuona Kiingereza kwa sababu kuna wakati mwingine Kiingereza kinaonwa. Ukisema ona ni kuona mwenyewe. So you have to fight in madi tu kujua Kiingereza.
Ah, okay, sawa. Basi imependeza hiyo.
Thank you, thank you. Thank you.
Jamani, kuna habari gani mpya huko? Manake umerudi unajisonya, huongei jambo lolote, upo kimya. What's the problem?
Mimi naomba ukusanye kila kitu chetu humu ndani tuondoke.
Eh?
Mkojani, mimi nimefukuzwa kazi.
Mama, unafukuzwaje kazi wakati kila kitu kiko sawa, everything okay?
Na yote kwa yote ni kwa sababu ya ile laptop ambayo imepotea.
Jamani, au kimumwe wameshindwa kukuelewa kwa ajili ya laptop?
Mkojani, ile laptop imezua majanga makubwa sana sana ofisini. Kuna watu ambao waliagiza magari, dokumenti zote zilikuwa mle kwenye laptop. Kwa ameniambia nihame hapa, nibebe kile kitu ambacho kinanihusu, kama ni nguo ni nini, nibebe niondoke. Na yote kwa yote ni kwa sababu yako wewe. Anyway, ile jambo lishatokea. Beba mizigo twende. Si hapa pa kuondoka, tunarudi kule kule.
Kule tulipofukuza wenzetu kwa kiburi, fedheha, ujeuri uliokithiri. Haya, tutaambia nini watu?
Ile jambo lishatokea.
Jamani, ng'ombe wa maskini hazai. Akizaa anazaa dume au la anazaa tasa. Haya, wale kina Mambwende tutaenda kuambia nini sie jamani? Mtaa tulivyouaga kwa bashasha, kina mama Zulea wa Kimara Bonyokwa watatuelewaje? Kina mama Isa wa Tunduma watatuelewaje? Kina Sungura wanakozi kempu watatuelewaje? Au kimomo wanashindwa kutufikiria mara mbili mara tatu jamani? Aibu kubwa hii. Hey, nimeumbuka jamani.
Ugaigai, yeah.
Fundo mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya mambo siyo mukide, mambo ni gorosa, wala siyo shikide, makopa garasa, anichuna nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi, huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance. Oh.